Bongo Trendy TV.
Yes, ni ajeni aje, I hope uko poa. Mimi naitwa AM Kasamalo, unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram. Leo nakusogezea exclusive interview na Risma Beauty. Ni mdada ambaye anahusika kuwasuka mastaa wengi, miongoni mwa mastaa hao akiwa msanii Diamond Platnumz, akina Zuchu, akina Paula. Sasa napigania story mbili tatu, jinsi gani alivyoanza na kuwapata watu maarufu, au sio? Niko na Risma Beauty. Mambo vipi?
Poa.
Good.
I'm good.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimenifanya ni furahi, jina lako linaitwa Risma Beauty na kikuangalia mwenyewe ni beauty. Hongera bwana.
Asante.
Okay. Sawa. Risma ni jina lako kabisa.
Yeah.
Okay, sawa. Hebu nikikupa nafasi ya kujiintroduce kama mfanyabiashara, hebu jiintroduce Tanzania kujua kama mfanyabiashara.
Okay. Naitwa Lisma, CEO wa Lisma Beauty ambayo tunahusiana na mambo ya urembo wa nywele, makeup pamoja na kucha.
Oh, unafanya vyote hivyo.
Yeah, pamoja na kope pia zinakuja. Ni service ambayo naenda kuiadd soon. Yeah.
Kwa mtu akija kwa Risma hachomoki mtu.
Anapata kila kitu.
Tunasema hakuna ku left squeeze.
Yeah.
Okay. Sawa. Hongera bwana.
Asante.
Sawa. Hii fani uliisomea ama ni talent za kusuka?
Sijasomea, nimesomea kitu kingine kabisa. Nimesomea Geoinformatics Ardhi University. Nimegraduate 2019, lakini kusuka ni tuseme ni kipaji na pia nimejifunza YouTube mimi kusuka. Yeah.
Acha masiara bwana. Sisi tunaonaga watu mtaani kule wanafunzwa kusuka. Bwana suka mnyosho Kilimanjaro anafanya hivi mikono. How did you umeamua kuget elimu au kulearn kupitia YouTube na kuweza kufika hapo ulipo?
Yeah, nimeona ni opportunity ambayo inaweza ikanifikisha mahala kipindi hicho. Nakumbuka nilikuwa chuo mwaka wa pili mwishoni. Ilikuwa 2018. Nikaanza, nikafungua saluni. Kabla hata sijajua kusuka, nilikuwa najua tu kuseti, kuosha. Sasa mamangu mdogo, mamangu wa kambo, nimekaa na mama wa kambo. Alikuwa na saluni, kwa hiyo alikuwa mwezi wa 12 tukifunga shule anatuchukua tunaenda tunamsaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunamsaidia kuosha, kuseti labda nywele, kuweka dawa, ndio vitu ambavyo nilikuwa navijua. Sasa nilipokuja chuo nikaona opportunity, nikasema okay, kumbe naweza nikafungua saluni. Nikafungua saluni, nikawa natoa hizo service, kuosha, kuseti, lakini pia nikawa najifunza kusuka ambapo nilikuwa najifunzia YouTube. Yeah.
Okay. Sawa. Ulianzisha saruni mwaka 2019. Sasa hivi nimekuja hapa nimeona una mjengo 18 amini. Nimeona una mjengo bwana, nikastuka nikasema Risma huyu huyu ambaye nilimuona nikamchukulia poa kwenye mtandao.
Yeah, ndio hivyo tunakuwa.
Na kuweza kumiliki ofisi ambayo ni nyumba, tunasema kuna partition, kuna sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii. Ni biashara yenyewe imekulipa kufanya hivi ama pengine familia ilikuwa ni supportive kupitia career yako au pengine shemeji kama unaye?
Hapa yani mpaka nimefika hapa ni biashara yenyewe inavyo imejiendesha na jinsi ambavyo naendesha biashara yangu, na ndio maana nimefika hapa. Lakini hamna support yoyote, labda support labda ya wateja zangu, na siwezi nikasema kwamba familia ni support sana, lakini unajua kusupport sio lazima ikupe pesa. Umeona? In terms of money ni biashara yenyewe imejiendesha. Yeah.
Nice bana. Mimi nimekuona ukiwa unamsuka msanii Diamond uko studio kwake pale ameweka kinyimbo fulani hivi kama cha Nigeria nini nini nini, nikaa nimependa kwa ukaambatanisha na baadhi ya kazi ambazo umefanya za watu maarufu. Tugusie hapo, msanii kama Diamond tunaamini ni msanii mkubwa sana. Sawa, kuna hustles ambazo alihustle nyuma. Mimi nataka nijue how did you kufanya kazi na Diamond? Ulimpataje pataje Diamond na kwanza kumsuka, kwa sababu watu hawafahamu kama Diamond anasuka. Kwa zaidi ya mwaka juzi 2018 tumeona mama yake akiwa anamsuka. Baada hapo hatukumuona nani tena ambaye anahusika na muonekano Diamond. Nikaja kugundua kwamba bwana ni Risma Beauty ndo anahusika. Connection Diamond ilianzia wapi?
Connection ya Diamond nilipata kutoka kwa Zuchu. Zuchu ni sema ni rafiki yangu, yani sasa hivi ni kama ndugu. Nimeanza kumsuka toka kipindi kile ambacho bado hajatoka, bado hajatambulishwa tuseme. Yani kamsuka nywele zake za kwanza na watu wakapenda. Yani tuseme mimi kukua kwangu kumechangia yeye kwa asilimia kubwa sana. Na Zuchu ni mtu ambaye anafurahi kuona mtu unafanya kitu na anapenda mtu uende juu zaidi. Kwa hiyo aliniconnect Na mimi sikumwangusha, nikafanya kazi vizuri. Ndio maana naendelea kufanya naye kazi mpaka sasa. Yeah.
Nikurudishe nyuma, umesema umeanza kumfahamu Zuchu kabla hajatoka. Kutoka kivipi? Yani wakati kashatoa wana wana ama before hata kumsikia katika ngoma zake ambazo Zuchu ameanza kutoa?
Okay, kipindi hicho alikuwa ametoa ile nini, wameimba pamoja ile wasanii wote. No. Nini wanawake kwa woman ya.
Superwoman.
Alikuwa ameimba hiyo, lakini pia hata hapo nilikuwa bado sijamjua kwa sababu alikuwa bado hajatambulishwa. Mimi nilianza kusuka nywele, kuna nywele fulani hivi ambayo ndio kama sasa hivi inaitwa nywele za Zuchu. Yeah.
Ndio ulianzisha wewe?
Yeah, nilianza mimi kusuka tuseme Tanzania hapa. Kwa hiyo nilivyomsuka yeye akaja akatolea wana, alafu zile zile nywele akatambulishiwa. Kutokana kwamba nilimsuka vizuri na yeye mwenyewe alipendeza kwenye zile nywele. Kwa hiyo watu wakamuona. Kila mtu akawa anamuuliza nywele, na yeye kwa sababu hana iana, anapenda watu pia mfanikiwe, umeelewa? Akawa anatoa details. Japokuwa kipindi hicho mwanzo kabisa hakuweza kunitag direct, lakini alikuwa mtu akimuuliza pesa anamuelekeza kwamba nimesuka sehemu fulani, umeona? Basi ndio hivyo. Yeah.
Safari kaanzia hapo bwana.
Safari kaanzia hapo na mimi hapo sikulala, nikaenda na mwendo ule ule, ikawa nikatumia fursa vizuri.
Fursa.
Yeah.
Sawa. How do you feel siku ya kwanza ambapo kwanza niambie, ni Diamond mwenyewe alikupigia simu ama Zuchu alikwambia bwana inabidi ukamsuki Diamond?
Ni Zuchu ndo aliniambia. Yeah, nikaenda kwa kweli, yani I was so excited. Yani nilifurahi kwanza, yani I was like okay, thank you. Nikamshukuru Zuchu, nikamshukuru, yani I was so happy. Yeah.
Sawa. Style ya kwanza Diamond alimsuka style ipi na picha zake unazo?
Style ya kwanza ya picha zake zipo. Nilimsuka, nakumbuka tulishauriana na Zuchu, nikamsuka ile style ambayo ni twist, lakini ni kama mabutu lakini ya njia mbili.
Okay.
Yeah.
Ile ambayo anapenda kusuka mara kwa mara.
Sijui kama anapenda kusuka mara kwa mara, maana yake yeye anayopenda kusuka ni ile ya mistari.
Okay.
Yeah, lakini hiyo tulikuwa tunataka atumpe muonekano tofauti.
Na mlifanikiwa.
Tulifanikiwa na akapenda.
Wow. Sawa. Hebu niambie, ndo tayari ushamaliza kufanya kazi na Diamond kwenye kumtajia bei. Ulikuwa unahofia kwamba bwana Diamond namtajia bei itakuwaje? Itaona expensive au itakuwaje?
Kwenye kutaja bei mimi ninapofanya kazi siangalii sana kwenye pesa kwanza. Umeelewa vizuri? Kwanza nilikuwa na focus kazi yangu iende vizuri na nimpe kitu ambacho anakitaka. Kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza, umeona? Lakini nilipomaliza akanipa hela nyingi. Yaani sikutegemea kwanza.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Sikutaja kusema kweli, sikutaja na wala kuniuliza, lakini walinipa pesa. Alinipa pesa nyingi.
Ni mara tatu ya bei ambayo pengine ungeitaja
Hata mara 4.
kwenye 500,000 huko.
No. No. Yaani kwa sababu nanilia nilomsuka ni nywele tu za kawaida ambazo labda ingekuwa labda 60,000, 70,000. Ya, lakini alinipa zaidi ya hiyo.
Sasa kaingia kupa kibunda cha maana. Kusema nyingi.
No. Ila nilifurahi. Yeah.
Sawa. Baada ya kukupa ile pesa, hebu niambie, nafikiri ulikuwa excited. Hakuna maneno yote ambayo ulishakumwambia Diamond, bwana mimi nimefurahi kufanya kazi na wewe hivi na vile.
Nilimwambia nakuwa, oh, mimi ni mtu mkimya sana, yani sipendi kuongea sana, lakini I'm always grateful. Kwa hiyo nilimshukuru, basi nikaondoka. Nilifurahi kwamba kile kitu ni ambacho nilienda kukipresent alikipenda na akakifurahia, na ndio maana akaniita tena na tena na tena.
So still mpaka sasa hivi ndio msusi wake official. Yaani sio ile official kujiandika, lakini unafanya naye sana kazi.
Yeah, mpaka sasa hivi nafanya naye kazi.
Tuambie, wanasema Diamond ni mtu mtata sana kwenye masuala ya kitu chake, anataka kinyooke, kiwe straight, na that's why pia ameweza kupiga hatua. Nafikiri kwa wapambanaji wote ipo hivi. Niambie, kuna watata wote ambao anakuwaga nao style hii bwana Lisma hapana. Mimi naona mdongo asije akanicheka. Diamond ni mtu wa masiara kwa jinsi ambavyo tunaona baadhi ya clip akitendana na watu. I'm not sure sababu sijakaa naye karibu. Yuko vipi?
Ni mtu wa masiara lakini pia anapenda kitu chake kinyooke. Yeah. Kwa hiyo kama kitu hakijakaa sawa, atasema tufumue, tuanze upya.
Mshakufumua?
No, yani sio kufumua in such, yani like Kwanza ninapomsuka yeye mwenyewe anaangalia. Kwa hiyo napoenda labda especially siku ya kwanza ambapo anakuwa hajajua ambacho naenda kukitoa ni nini. Kwa hiyo lazima awe makini kwamba unapomsuka anaangalia ndio hicho anachokitaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda vitu vyake viende vizuri, na mimi ni mtu ambaye napenda mteja wangu afurahi.
Oh.
Kwa hiyo yani tunachukaga muda mwingi sana kusuka.
Hebu niambie, katika list ya wasanii ambao umewasuka, of course naona bango hapa limenyoka, kuna wasanii wengi sana ambao umewasuka. Na imani kuna wengine hawapa, kina Hamisa Mobetto sijawaona. Nice one. Katika wote ambao umefanya nao kazi, huu ambaye anakupay well,
Wote wanalipa vizuri. Hawana
ambaye anakupa sana bonus ile ukiona unasema leo bwana kibunda of course kitaongezeka kidogo.
wote wanalipa vizuri kutokana na yani kutokana na sio nisemeje, lakini wote wako vizuri.
Sawa. So big shout out kwa Zuchu bwana.
Yes, yani namshukuru sana. Na yani lakini pia hata yeye huwaga namwambia. Ni mtu ambaye anapenda mfanikiwe pamoja, yani ni kama ana share blessings zake na watu wengine. Ni mtu ambaye yani hana yana, yani sijui nikuelezeje. Ni mtu ambaye anakushauri, ni mtu ambaye anakuambia hichi sawa, hichi hapa naona kama hivi. Yani ni mtu ambaye tuseme anapenda maendeleo. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumetoka naye wote, yani tumekuwa pamoja tuseme.
From this scratch.
Yes, tumeenda wote juu.
Kitambo hicho.
Mchango mkubwa sana, yani namshukuru sana.
Nice. Hongera. Nimemwona bwana kipenzi cha Tanzania, Tanzanian sweetheart. Sepetu Sepenga. Sepenga ndio ulianza naye lini?
Nadhani ni mwaka jana mwishoni au mwaka huu mwanzoni, I don't remember. Yeah. Kitu kama mwaka jana mwishoni labda mwezi wa 12 au mwaka huu mwanzoni nianza kumsuka nywele za Jalox.
Nikajia pajala kusema na ndugu yangu mimi mtoto wa kiume wananichanganya kidogo. Kaniambia punk nitaelewa kwa sababu nanyoa nywele. Anyway, Wema ni mtu ambaye wa kudeka na nini, tumeona video zake akiwa anachoma sindano analia. Tunafahamu kwenye kusuka sometimes bana kuna ile bahati mbaya umefinya nywele kwa nguvu papi imetokea. Iko vipi Wema kwenye kusuka?
Kwanza nywele zangu mimi hazina maumivu, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, Wema hana shida yoyote kwenye kusuka hata kidogo. Kwanza ananiambia mimi napenda nikazwe, nikikazwa ndio naona kama nimependeza. Hana shida. Yeah.
Sawa. Na kina Paula, kina Mobetto.
Wote hawana shida, wako vizuri tu.
Okay, sawa. Kuna wale wateja ambao hawataki kusukwa na vijana wako ama wasichana wenzako ambao umeamua kuwachukua kugawana riski. Hakuna wateja ambao Risma mimi bana, mimi sihitaji nisuke mwenyewe, sije nikasuka hapa ndugu yangu komo likavuta kweli kweli.
Wapo. Unajua kumwaminisha mtu kwamba huyu anaweza kusuka kama mimi ni kazi kidogo, especially labda ulikuwa umeshamsuka mara ya kwanza, anajua au anakujua labda tokea mwanzo. Lakini sasa ikitokea hivyo lazima uwaelekeze vizuri, umeona? Kama utakuwa uko available unawasuka, kwa sababu kusuka ni kitu ambacho ni biashara yangu, ni kazi yangu. Kwa hiyo kama nipo available nafanya, lakini kama I'm not available nitawaelekeza tu vizuri kwamba jamani, hata fulani wale ambao niliwaweka pale kwangu wako vizuri, kwa sababu sijamweka mtu hapa eti ambaye hajui kusuka labda ambaye afanyaje. Hapana, nawaleta watu na waelekeza, yani wanachukua kama mwezi. Yeah, yani namleta mtu no matter what, yani hata kama ni msusi anasuka huko, lakini akifika hapa anachukua mwezi mmoja wa kujifunza vitu ambavyo mimi nafanya hapa. Umeelewa? Kwa sababu unaweza kuwa msusi kwa sehemu nyingine, lakini ukifika hapa kila sehemu ina utaratibu wake, kila sehemu ina jinsi ambavyo nafanya mambo yake. Kwa hiyo nampa mwezi mmoja, namfundisha, namfua, kwa mpaka namruhusu kushika kichwa cha mtu ni kwamba nimemwamini. Yeah, na anafanya vizuri.
Sawa, nice. Star gani ambaye unasema nifanye naye kazi kibongo bongo, hujafanya naye kazi, unafikiri siku moja akipita katika mikono ya Lisma lazima watu wasema wow, kumbe ni wewe bwana?
Irene Uwoya, wapo wengi ambao sijafanya nao kazi, lakini wengi pia nimefanya nao kazi. Yeah, kuna Irene Uwoya, kuna Aunty Ezekiel, Wolper naonaga hapendagi kusukasuka sana. Wapo wengi, yani siwezi kuwataja wote, lakini
Sawa.
Kwa upande wa wasanii wa kiume unafikiri akipita kwenye mikono labda utamsuka vizuri, unatamani kufanya nao kazi?
Wengi tu.
Mission 3.
Okay. Marioo. Wapo wengi jamani.
So Toto Badi ndo first priority ambayo tunaifikiria kwa sasa hivi.
No, yani wapo, yani natamani kufanya kazi na watu wengi, natamani kufanya kazi na wasanii wengi. Yeah.
Sawa. Okay, Risma bwana, mimi nakushukuru kwa time yako. Chochote ambacho unaweza kushare na Tanzania, lakini pia natamani kusikia labda kwa jicho lile la kibiashara, kuna vijana ambao na imani una inspire, una motivate kwa namna moja namna nyingine. Hebu ongea nao hawa watu, lakini pia waambie unapatikana vipi, namba wapi na wapi na vile.
Okay. Mimi napenda kwanza kuwashukuru Watanzania kwa kunisupport. Maanake bila wao nisingefika hapa nilipo, najua wateja wangu wale tuliotoka nao mwanzo mpaka sasa hivi. Wasanii pia wananisupport sana, nawashukuru. Namshukuru Diamond, namshukuru Zuchu, nawashukuru wote yani. Umeona? And then kitu kingine watu ambao yani labda na inspire, labda wanatamani kufika hapa ni hard work. Yani fanya kazi kwa malengo, fanya kazi kwa uthabiti, fanya kazi kwa nguvu zako zote. Yani kama umeamua kufanya kitu, fanya mazima. Yeah. Be creative. Biashara yoyote bila kuwa creative. Unajua sometimes vitu vinakuwa kwa mfano Passion Twist, mimi kipindi hicho nilivyozisuka Passion Twist and then zikawa ni style ambayo common, kila mtu anaipenda. Zilipendwa sana na hata sasa hivi najua zinapendwa. Lakini then I was like okay, sasa Passion Twist zinapendwa na sasa hivi labda most of wasusi labda wanazisuka. Maana kipindi hicho nilikuwa mimi ndo naweza kusuka sana. Umeona, sasa hivi most of wasusi wanazisuka. I have to find something else. Nikaja nikatafuta, nika find nywele za Jalox. Kwa sasa hivi
Unaagiza hizo Jalos.
yeah, most of my hair naoga naagiza
Nigeria. Jalos, kama Nigeria.
Nigeria, China.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo being creative is everything kwenye biashara especially. Yeah.
Bwana Alisa, mimi nipe 5 kwa sababu tumemaliza, nipe 5. Tumetisha kinoma noma, au si? Oh, umepatikana wapi? Nimesahau. Unapatikana wapi?
Napatikana Sinza A, opposite na Mlimani City. Kwenye Bolt unaweza ukaandika Lisma Beauty. Yeah, inakuleta mpaka hapa.
Wow, umeadi location bwana.
Yeah, na Instagram napatikana kwa jina la Lisma Beauty, lakini pia nafanya decoration, interior design.
Umetuma pesa bwana.
Yeah.
Namba zako za simu?
0759 00 57 58.
Rudia tena bwana, kuna wengine kidogo masikio si mazito kukalili bwana Risma.
0759 00 57 58.
Umetisha kinoma noma.
Asante.
Bana, nimepiga story na Risma Beauty na ni mrembo ambaye aliamua kuteki fursa na kujifunza YouTube. Ametumia mitandao ya kijamii vizuri, kama ambavyo tunasisitizwa kwamba sometimes platform ambazo sisi tunazitumia ni muhimu kufanya vitu mbalimbali, kujifunza. Unafahamu tena Risma huyu hapa sasa hivi ana kampuni ya maajiri watu. Unaweza kumfollow kupitia page yake ya Instagram kama Risma. Mimi naitwa I am Kasa, Kasa Mother behind of the camera, Mnyamwezi kabisa, PK Patrick.
Bongo Trendy TV.